Your attention please, this is the final call for passengers of Qatar Airways on flight number QR.
So bana, hapa ni KG Chipande, nataka kukujulisha vitu ambavyo haukuwa wavijua hapo awali kuhusiana na hino nchi ya Saudi Arabia. So Saudi Arabia ni nchi ambayo ni kubwa sana, ambapo ukikompea ama ukiifananisha na nchi yetu ya 254 utapata nchi ya Kenya nzima kama nchi inaingia mara tatu na nusu yake, zaidi ya nusu zaidi ndani ya Saudi Arabia. Ukiangalia nchi yote ya Saudi Arabia, ule urefu wake ama ukubwa wake umetakribiwa kwa sababu ni kwamba ni milioni 2.15 kilomita hizi in squared. Alafu ukiangalia ile ya Kenya ni 580,370, of which ukidivide hizi mbili unaona wazi kabisa ni mara tatu na nusu na zaidi ya nusu, yani 3.7. Nchi ya Kenya zinaingia mara tatu ndani ya Saudi Arabia, kumaanisha ni bonga moja la nchi hili. Tukienda in terms of population, hapa ndio tutashangaa ama tutashtushwa, kwa sababu tunaona kabisa nchi yetu ya Kenya ni ndogo, lakini imejaa watu wengi kuliko hata ile nchi ambayo ni Saudi Arabia ambayo ni kubwa, lakini watu wake ni kidogo. Ukiangalia Kenya ni nchi ambayo iko na almost 555.1 million, yani milioni 55.1 watu. Hii ni hesabu ambayo ilifanywa pale 2023, yani mwaka wa 2023. Hivyo hivyo tukikompea na nchi ya Saudi Arabia, population yao walipohesabu ule mwaka ule ule bado wa 2023, yani mwaka 2023, tutapata ni takriban watu milioni 36.95, of which hawa wenyewe wote hawa ni wa Saudi peke yake. Alafu tukiangalia wale maforeigners, yani wale ambao wameenda pale kazi ndani ya nchi ya Saudi Arabia ni takriban milioni 13.38, ndio watu ambao wametoka nje ya nchi zao na kuingia ndani ya Saudi Arabia ili kutafuta maokoto ama kuingia ndani ya Saudi Arabia kujiinvest ama kufanya shughuli zao ama kutalii. Tukienda kwenye utajiri wa Saudi Arabia ama ule utajiri ambao ile nchi wako nayo ni yani tumewekewa wazi kabisa, umefananishwa na wa dunia nzima. Zimechukuliwa zile nchi ambazo ni tajiri dunia nzima kuweka namba moja mpaka ya mwisho kabisa, na Saudi Arabia imebahatika kuingia kwenye nchi 20 bora, ambao Saudi Arabia imeshika nambari ya 19 kwa zile nchi ambazo zinafanya vizuri economically. Ni Saudi Arabia imeingia namba 19 na namba moja ikashikwa na nchi ambayo inaitwa Luxembourg. Hiyo ni nchi ambayo iko sehemu zingine huko, wenzetu wanasema wamepaa majuu, huko hatuwezi tukajua wameenda wapi. So ukiangalia ni nchi ambayo imejiweza na ni nchi ambayo iko na uwezo mkubwa sana, lakini bado ni nchi ambayo ina vigezo na ni nchi ambayo ina taratibu zake ambazo watu wengi sana wameweza kushindwana nazo kwa sababu ya moja au nyingine. Sasa nataka tuongelelee kuhusiana na airport za Saudi Arabia. Bana, the Kingdom of Saudi Arabia iko na airport takriban 29. Yes, sijakosea, ni airport ambazo ni 29, yani 29 airports in Saudi Arabia, ambapo airport 29 hizi 13 ni international airport. Kama vile ambavyo tunajua Kenya yetu iko na two only major airports ambazo ndio international airport, ambao ni Moi International Airport na JKIA International Airport, lakini wenzetu hawa wako na 19 airport. Nikikutajia zile baadhi ambazo watu wengi sana wameweza kuzitumia ambazo sana sana zinajulikana dunia nzima kwa sababu ya kuchukua watu wengi ama kwa sababu ya kutumika kuland zile ndege mashuhuri na kubwa kubwa kutoka nje ya nchi tofauti tofauti, ni kama King Fahad International Airport, King Khalid International Airport, kuna King Abdulaziz International Airport, kuna Prince Muhammad bin Abdulaziz International Airport, na ya mwisho kabisa ambayo nimeihifadhi kwa akili yangu ni Red Sea International Airport, ambayo zote hizi ziko ndani ya Saudi Arabia, na hapo tumetaja tu baadhi, lakini kuna zingine na zingine zingine, na airport kubwa sana ambayo ndio inajulikana kuchukua wageni wengi wengi kila siku ya Mungu si nyingine bali ni King Fahad International Airport ambayo iko ndani ya Jeddah pale katikati ya Maka, ambapo watu wengi sana ndo wanaifahamu ama ndo wanaijua, na wakati mwingine mpaka watu wanakosea wanaita Jeddah Airport, lakini sahihi kabisa ni King Fahad International Airport, ambalo hili jina la King Fahad ni jina alilopewa ama ni jina hino airport ilipewa baada ya kwamba yule mwanzilishi wa the Kingdom of Saudi Arabia ambaye alifahamu kabisa jina lake ni Fahad. Hivyo basi hino international ama hino airport ikapewa jina lake ili kumrepresent ama ili kuweka lile jina lake likuwe hai, lijulikane na watu wakiuliza limekujaje ama hino airport kwa nini imeitwa King Fahad International Airport, waweze kuambiwa ya kwamba imeitwa baada ya kwamba aliyegundua ama mwanzilishi wa Saudi Arabia anaitwa Fahad. Hivyo basi hino tukaita hili jina ili jina liweze kuendelea kujulikana na vizazi vinavyokuja. Swala la utajiri ndani ya Saudi Arabia wengi twalifahamu, lakini wengi hawajajua mpaka leo ni vipi hawa jamaa wanapata utajiri wao kabisa. Kwa kabisa utasikia mtu ya kwamba anakwambia Saudi Arabia utajiri wao sana unatokana kwenye mafuta. Je, ushajua haya mafuta Saudi Arabia wakishayachimba ni nchi gani ambao wananunua haya mafuta kwa wingi sana, ambao wanafanya mpaka Saudi Arabia ipate hiyo hela na ijulikane kuwa tajiri zaidi? Na je, endapo hawatachimba haya mafuta hawa watu wa Saudi Arabia watachukua miaka gani ama yale mafuta yatachukua muda gani mpaka yaweze kuisha ndani ya Saudi Arabia endapo yataendelea kuchimbwa kwa kiasi ama kwa kiasi kile ambacho kinachimbwa sahihi tunavyoongea? Ukweli kabisa tuseme utajiri mkubwa sana ndani ya Saudi Arabia ni petrol and oil, yani hizi mafuta petrol and oil ndio unasafirishwa kwa kiasi kikubwa, yani inakuwa exported kwa nchi tano main ambazo zimetegemea Saudi Arabia kupata mafuta yao. Nchi hizi ni moja hapo kwa China, Republic of China, yani nchi ya China imetegemea Saudi Arabia ili kupata mafuta ya petrol and oil. Japan ni nchi pia ambayo imetegemea Saudi Arabia kupata mafuta yao pia, na nchi ya India pia nayo imetegemea Saudi Arabia. Tukienda South Korea as well pia wametegemea Saudi Arabia kupata mafuta yao, na United States pia nao hivyo hivyo wametegemea Saudi Arabia ili kupata mafuta, kutokana ya kwamba wale watu wa Saudi Arabia wana kisima, nitasema hivyo kwa sababu tunasema ni visima ambavyo viko nchi ya Saudi Arabia ambavyo havikauki mafuta, na endapo watachimba kwa ule kasi ama kwa ile kasi ambayo wanachimba sahihi, basi itawachukua takriban miaka 221 ndio yale mafuta yawezi katika. Yes, sijakosea chochote hapo, niliongea na takwimu ndivyo ninavyosema. Endapo wataendelea kuchimba kwa kile kiasi ama kwa ule haraka ambao wanachimba kwa sasa na kucirculate ama kusambaza kwa zile nchi ambazo wanasambaza kwa sasa kwa wingi. Sijasema hawajasambaza, hawasambazi nchi tofauti tofauti, wanasambaza nchi zingine, lakini zile nchi ambazo zimetegemea mafuta kwa wingi ni nchi tano ambazo nimekutajia hapo: China, Japan, India, South Korea na United States. Hivyo basi endapo wataendelea kuchimba kwa kiasi kile kile ambao wanachimba sahihi, itawachukua takriban miaka 221, 221 years, so that hiyo petrol ama hiyo oil iweze kuisha kabisa. Ya mwisho kabisa kuhusiana na Kingdom of Saudi Arabia ni kuachilia ambalo hili watu wengi sana niko na hakika asilimia 90.9 walikuwa hawalijui, ni kwamba bana, hino Kingdom of Saudi Arabia ama Saudi Arabia hapo awali ilikuwa haitwi Saudi Arabia, ilikuwa iko na jina lake ambalo hilo jina hapo awali ilikuwa inaitwa Kingdom of Hejaz and Najd. Hilo ndio jina ambalo hino Saudi ilikuwa inaitwa. Hivyo basi takriban miaka kadhaa baadaye ndo wakaja wakageuza wakaita the Kingdom of Saudi Arabia, lakini hapo awali nitarejelea tena, ilikuwa inaitwa the Kingdom of Hejaz and Najd. Msemaji wako KG Chipande, please make sure you subscribe, like and share this video.